Bwana mzee wa kunyosha, mambo vipi bwana?
Mambo safi, nashukuru Mwenyezi Mungu, niko poa kabisa.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda, na kama yaendi basi unatakiwa uende mwenyewe.
Ah?
Ndivyo ilivyo, ndo kauli mbiu hiyo. Kama yaendi mambo unaenda mwenyewe.
Kama endi mambo?
Unaenda mwenyewe.
Bwana, vipi kuhusiana na uwanja wenu wa Young Africans?
Story ya uwanja mimi naona ni story tu ambayo manake ya kuigiza, ni manake. Ni story ambayo ya kuigiza kwa sababu mpaka dakika hii hapa hii. Maana sasa imekuwa mambo mengi mengi tu. Kuna shabiki mwingine mpaka nilicheka, ni anasema eti Wachina hapo chini wanaanza kujenga chini. Uwanja unaanza kujengwa chini jamani. Mbona tunadanganyana? Ni vitu ambavyo manake havipo. Maana at least pangekuwa na magreda pale anachimba anafanya hiyo, ndio unasema kweli watu wanapiga kazi. Eti Wachina hapo chini wanaanza kujenga. Nikaona kuwa jamaa sasa anatafuta content ambazo manake hazina msingi. Kwa kifupi tu viongozi wetu wametuongopea. Basi wameamua kupita na ule upepo, basi sisi tunashukuru Mungu manake. Tafanyaje, na wao ndo wameamua manake iwe hivyo. Lakini kuhusu jana na uwanja, mimi mwenyewe nimepita, na bahati nzuri tena na jana tena nimeenda kujilizisha tena ni manake, maana jana nilienda pale.
Jana umeenda tena?
Umeona? Jana nimeenda tena nienda kujilizisha pale, hakuna kinachoendelea zaidi ya maparking ya magari na wale ambao wanaosubiria Yanga iwafanyie kitu.
Bwana, baadhi ya mashabiki wa Young Africans wameonekana kumvaa yule mshabiki shabiki wa Young Africans yule mwanadada ambaye alirekodi video pale. Wanaendelea kumpa siku aombe msamaha. Kwa nini aombe msamaha?
Amwombe msamaha nani kwa? Anamwomba msamaha kwa lipi? Kwani alichokiongea cha uongo? Si cha kweli. Alichoposti yule cha uongo si cha kweli. Sasa anamuomba msamaha nani? Na nani ambao manake anamwambia manake amuombe msamaha yule pale? Anamuomba msamaha yeye kama nani manake? Yule ana haki, yule ni shabiki wa Yanga, yule ni mwanachama wa Yanga, yule manake ni kila kitu manake katika Yanga. Kwa hiyo ana haki ya kuisemea manake Yanga yake. Kwa hiyo yule ametekeleza jukumu lake mama ni manake la kuisemea Yanga yake. Kwa hiyo watu wasimwataki, watu wasimzonge, na wala hana sababu ya kumwomba msamaha mtu yoyote kwa sababu hajakosea kitu chochote. Kwani uwanja unajengwa? Uwanja unajengwa? Uwanja ujengwi. Sasa yeye kosa lake ni nini? Yes, katoa uhalisia manake. Na watu kama sisi wengine tuone, tutoe maoni yetu kama hivyo, ambao manake tunaukeleketwa na timu yetu Yanga.
Manake wanaomwambia aombe msamaha manake wanakosea.
Wanakosea parefu, yani manake ndio maana nasemaga hivi, yani kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, yani sijui tuseme manake akili zao manake zinakuwa si ziko wapi. Huwa manake wafikiri manake huwa wanakurupuka tu mtu kwa sababu anataka content kwenye media, basi yeye yule dada nampa si siku kadhaa, wewe umpe siku kadhaa wewe kama nani? We nani wewe nani wewe?
Kuna shabiki mmoja kampa siku 10.
Nani yeye? Yeye ni nani? Mpaka ampe siku 10? Yeye ni nani yani? Na kwa nini ampe siku 10 yani? Kwa lipi ambalo alilofanya? Kamtukana mtu? Hajamtukana mtu. Yeye amezungumza kitu cha kweli na ameposti kitu ambacho ni cha kweli. Kwani uongo uwanja si ujengwi? Tunaacha tukae tuwaulize viongozi wetu vipi, wapi wamekwama. Tunaanza manake yani kunyoshiana vidole wenyewe kwa wenyewe kwa sababu manake watu machawa nini wanapata 200 300 basi. Ndio maana mimi nilisema hivi, usisubiri Yanga ikufanyie kitu, fanyeni kazi. Umeshaelewa? Fanyeni kazi hiyo, mle mnalipwa mshahara, ufanyeni biashara, muwe mnapata manake hela, sio mnategemea Yanga ndio iendeshe maisha yenu. Hapo ndo mnapofeli manake mashabiki wa Yanga, mnategemea Yanga iendeshe maisha yenu. Hiyo ndio inakuwa shida. Manake mwisho wa siku mnakuwa chawa, hata kitu manake sicho, mnakubali tu kiwe sicho. Kitu hiki hapo wenyewe mtakubali tu. Mnakuwa mnaburuzwa buruza kwa sababu si mnapata hela. Iko kitu mimi ambacho mimi yani kinanikera sana katika ni manake yani mashabiki ambao walikuwa wanaelekeza njaa timu yao ya Yanga.
Wanaendekeza?
Njaa kuliko kuipenda timu yao.
Ina maana ndani ya Young Africans wengine wanaendekeza njaa.
Wapo wengi tu, wapo wengi tu wapo. Si wapo pale utakuta wanajazana pale, mtu anashinda pale kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yeye unategemea manake yani huyo hapo yani kazi anafanya saa ngapi? Huyo kazi anafanya saa ngapi? Kama sio yeye manake anategemea manake Yanga ndio imfanyie kitu. Yanga haitaki wewe ikufanyie kitu. Yanga wewe ndio unatakiwa ifanyie kitu. Wewe ndio unatakiwa manake utoe mchango wako Yanga, sio Yanga ikupe wewe. Sasa kuna watu manake Yanga wamegeuza kama ndio kitega uchumi. Umeshaona? Akiongea tu maneno maneno viongozi hao, anaona huyu yuko upande wake, anamvuta, anampa bahasha, maisha mengine yanaendelea. Yale sio maisha, fanyeni kazi. Kama hamna kazi za kufanya tuwatafutieni kazi.
Matafutie?
Kazi.
Ah bwana mzee wa kunyosha.
Ndo ukweli uko hivyo. Hata kama mtu manake anabisha abishe tu, lakini ukweli ni uko hivyo. Wengi wanaitegemea Yanga manake ndio wafanyie kitu badala ya wao kuifanyia kitu Yanga. Zamani mashabiki hivyo hawakuwepo. Zamani watu walikuwa wanapenda kweli kweli. Umeshaona?
Watu wakikwambia bwana tukutaki, tukutaki kweli. Ushaona hakukuwa na mashabiki ambao machawa machawa sijui yani kama saizi hapa uchawa kibao yani umezidi yani mpaka umepitiliza yani. Yaani mtu mradi anataka aongee manake kwa kamera hapa ili engineer S amuone sijui amuite ampige na bahasha hivyo manake akija huku safi safi Yanga safi sana uwanja pale nini mambo yanaenda vizuri wakati mambo hayaendi. So huo ndio ushabiki, sio ushabiki, huo sio uzalendo. Uzalendo hauko hivyo. Uzalendo anatakiwa kuongea. Viongozi wanatakiwa waje walituambia manake baada ya mkutano ule pale ule kuisha kazi inaanza mara moja. Sasa watuambie wamekwama wapi au nini ambacho kilichokwamisha au vibali havijapatikanika. Watuambie sisi mashabiki wao ili manake tuweze kujua kuliko kubaki na sitofahamu, manake hatujui nini ambacho kinachoendelea sasa. Ndio maana kila mtu anaongea la kwake.
Mashabiki wa Simba wanasema ilikuwa ni labda ni plani ya kuwatuliza mashabiki kuhusiana na kupoteza mchezo wenu dhidi ya Dodoma. Ndivyo mashabiki wa Simba wanavyozungumza. Unadhani ni kweli ama ni propaganda na wenyewe mashabiki wa Simba?
Inawezekana ikawa ni kweli, kwa sababu manake mpaka saizi hakuna kile ambacho alichotuambia, kwa sababu alituambia uwanja utaanza manake haraka iwezekanavyo. Sio ile haraka ndio ndani. Unajua siku zote usiahidi kitu ambacho huna uwezo nacho. Sio, ushaelewa? Usiseme manake mimi kesho tu nitafanya kitu fulani wakati huna uhakika kesho wa kufanya, manake unakuwa umewaongopea watu. Mpaka saizi viongozi wametuongopea. Viongozi ndio wanatakiwa tuombe msamaha sisi mashabiki. Ndio wanatakiwa tuombe msamaha, sio shabiki ambao alioposti uwanja pale hamna unachoendelea aombe msamaha. Viongozi ndio wanatakiwa tuombe msamaha kwa sababu wametudanganya. Wametudanganya. Sio tuambie manake kesho yake tu pale ujenzi unaanza. Mbona sasa pale pamekuwa maegesho ya magari, watu wanatupa takataka pale.
Ya kweli hayo bwana mzee wa kunyosha?
Kwa manake mimi naongopa sasa. Kama mimi naongopa na yule dada leo nani video ile au AI.
Kwa jana umepita pale.
Nimepita nimeenda pale, shughuli vile vile zinaendelea, shughuli zile zile za kupaki magari pale, magari yanapaki pale, na wale wapiga story pale wanakula kahawa nini, siku inaisha pale hivyo.
Wana?
Nimepita. Wapiga story wanakula kahawa pale, siku inaisha, wanasubiria viongozi wakitoka nje apewe 200 300, ndio hivyo yani. Kazi hawataki kufanya, wao kazi yao kushinda kwenye jengo la Yanga tu. Unafanya kazi saa ngapi? Kwanza mimi naomba hata serikali manake iingilie kati. Watu wanajazana pale kuanzia asubuhi mpaka jioni. Unafanya kazi saa ngapi? Unafanya kazi wewe saa ngapi? Wewe unawezaje kujikimu manake? Kwa ndo wale ambao wanaotusumbua wale manake ndio hiyo anategemea pale yeye mara kaja kiongozi pale wa Yanga pale, mzee hapa sijakula wala nini, yeye kapewa kidogo kitu. Wao wanaona yale ndio maisha, lakini yale sio maisha. Unatakiwa manake utengeneze maisha yako na familia yako, ufanye kazi. Sio utegemee Yanga manake yani kiongozi awe anakupa 200 300 basi wewe manake ukija kwenye kamera hapa masifa kibao ambao manake hayana hata msingi. Wakati unaacha manake kitu cha msingi cha uzalendo manake kuzungumzia klabu yako unamsifia mtu. Sasa anakupa hela.
Kwa hiyo kitu hutaki kabisa.
Amia hakiwezi kutokea maisha 800.
Wewe bwana wewe.
Mimi hata kesho kiongozi aje aniambie bwana wewe sitaki mimi uongee hivi na hivi. Shika mpunga huo hapa, naambia baba huo mpunga wako wewe. Kuna watoto yatima. Umeshaona bwana? Mimi kiongozi anifuata niambie bwana wewe sijui shika hii hela hii, acha kupiga piga makelele. Na namwambia hiyo hela kuna watoto yatima kule, nenda kawape. Kuna watoto wanahitaji manake msaada, kuna watu ambao manake wenye mahitaji maalum, hiyo hela nenda kawape, sio unipe mimi. Mimi nafanya kazi, napata hela yangu, naridhika na mshahara wangu, maisha yangu yanaenda kama kawaida, naendesha familia yangu kama kawaida. Mimi Yanga furaha yangu manake ifanye vizuri, Yanga iwe na maendeleo, mimi ndo nafurahi. Sio eti manake kiongozi anipe hela eti ndo Yanga nifurahie, sio kweli. Mimi kwa kitu manake siwezi kukifanya.
Watu wanasema Simba wameletewa basi bovu. Kauli hizi zinaendelea kuzagaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na hata mitaani. Kutana na mashabiki wa Young Africans ndio kauli yao. Kwa upande wako mzee wa kunyosha, una lipi la kuzungumza?
Sio mashabiki tu wa Yanga, na baadhi ya mashabiki wa Simba nao wanalizungumzia ile basi kuwa ni used. Lakini sasa ukija ukiangalia lile basi kama ni used, wewe unalo? Sio ushaona? Wewe basi lile wewe unalo, unaweza kulinunua hata kama ni used vile vile unaweza kulinunua. Tuache unafiki. Alafu kwanza kitu kingine natakiwa ajue kabisa lile basi manake mwenyewe mzabuni mwenyewe hajasema kama manake basi la Simba ndo lile, hajawakabidhi. Inawezekaje ikawa pengine labda ile ni surprise ambao manake yeye manake ameamua manake aifanye surprise. Saizi iko value. Ana hasara ujue saizi. JAYRUTTY ana hasara ujue. Tumeshampeleka viral yani manake wenyewe, yani sisi mashabiki wa Yanga wenyewe tumeshampandisha juu yani saizi. Yani mambo yake saizi yako super kabisa. Mdhamini hana pressure. Anacho nani sasa sikio ndo anawafanyia surprise, unashangaa anawaletea kitu ambacho manake nyie sasa mnachokitaka. Nyie mnasema hii used. Ah, hili hapa sasa. Tofauti na lile ambalo mliona kupiga nao. Kwani mtu kupiga nao picha manake ndo tayari kashathibitisha kweli ndo basi lao.
Huenda pengine ni basi lingine ataleta. Kwa tuache unafiki, mashabiki si hatutaki kuwa wanafiki. Mtu hata kama kanunua used, kanunua mpya, si alituhusu. Sisi tunatakiwa tuzungumzie mustakabali manake wa timu yetu ya Yanga. Tunawezaje kuchukua tena ubingwa mara 5 mfululizo? Hiyo ndo point ambayo ya msingi. Tuulizie pale uwanja tuliambiwa siku 2 tu unajengwa. Kwa nini mpaka leo hii pale hakuna shughuli yoyote inayoendelea zaidi manake ya magari yanapaki na takataka zinatupwa pale na watu tu wanaoshinda pale wameshageuza kama ni kijiwe sasa manake cha kupiga story tu muda wote pale wanapiga story. Kwa nini? Tuoji vitu kama hivyo. Tuachane na habari ya basi la Simba.
Kwa hiyo basi la Simba msioji.
Halina haja, alituhusu yani.
Eh?
Alituhusu.
Linahusu watu gani tena?
Alihusu wenyewe Simba ndo anajua kama jipya, bovu, zima la kwao. Asa umenunua kitu chako wali kuna mtu maana atakupangia maana umeenda umenunua simu mbovu. Kuna mtu atakupangia matumizi. Kuna mtu atakupangia matumizi. Ni kitu maana yake hakiwezekaniki. Kwa hiyo kama zima bovu, sisi tuzungumzie Yanga yetu. Hilo ndo jambo ambalo la msingi. Simba na basi lao tuache wao na basi lao, watajuana wao na mzabuni wao.
Ha? Kwa nyinyi wala msizungumzie hilo.
Tunampa tu brandi, tunampa brandi Jayrutty. Hakika ni mimi nakwambia Jayrutty kapata brandi kubwa sana ni na sisi wenyewe wana Yanga ndo tumempandisha.